Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii taarifa kwamba Harmonize na Abby Chams wameweza kunaswa na Kajala Masanja wakichati kimapenzi. Harmonize na Abby Chams wamenaswa na Kajala Masanja wakichati kimapenzi, meseji zimefumwa. Harmonize na Abby Chams wakitumiana meseji za kimapenzi wamefumwa na Kajala, zimefumwa na Kajala Masanja. Sasa Maimartha amempigia Abby Chams kumuuliza kuhusiana na hilo swala na majibu yake Abby Chams alikuwa ni haya hapa.
Abi, kuna habari zinasema wewe umemtumia message Harmonize, eh? Alafu Kajala kaiona umeleta kizaazaa huko.
Sorry?
Huwa una chati na Harmonize?
Yeah.
Abi wewe,
We talk and it's just the regular everyday stuff. So I don't know, I don't know about anything you're talking about. Yani sijui what's going on there.
Abi yule ni mume wa mtu mtarajiwa, mwenzio Kajala haelewi.
Yeah, yani hiyo sio business yangu kwa kweli. Thank you for calling. Sasa hivi najiandaa kwenda kwa ajili ya interview. So let me just get dressed and maybe we can continue this, but sina kitu kingine ya kuzungumza further.
Utake kabisa kumzungumzia Paula. Vipi kuhusiana na Marioo?
Thank you. Bye.
Oh, hey. Mtazamaji wa Mai TV, huyo ni Abigail, hataki kabisa kumzungumzia Paula, lakini habari zilizotufikia Mai TV ni kwamba kwenye chatting zake mwenyewe alikuwa ana chat na Harmonize, lakini Kajala alivyoona hajapenda, hajapenda, hajapenda tena.
Inasemekana kwamba Abby Chams alikuwa rafiki namba moja wa Paula, lakini kwa sasa hazivi. Inasemekana tena anachokifanya Abby Chams kwa Harmonize, Kajala hapendi, Paula hapendi. Hii kitaalamu inaitwaje? Tumezungumza naye Abby Chams akiwa Nairobi huko. Hata ubalozi wa visa ya Afrika Mashariki.
Haya, watoto wa 2000, taratibu jamani, taratibu. Huyo baba katoka kumvisha pete mtu juzi tu hapa na picha zimefichwa. Halahala jamani, wasije wakaahirisha jambo lao. He, haya, kila la heri kwenu, kila la heri kwa Abby Chams.
Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa. Huyu akasema pia kwamba Abi jamani, Kiingereza tena mdogo wangu, hatujasoma wengine. Huyu akasema kwamba ila damai mai tukuchinje Krismasi. Huyu akasema kwamba ila Mai we ni mnafiki sana ndugu yangu. Huyu akasema kwamba Mai dada yangu jamani, mbona umbea wa hivyo? Huyu akasema pia kwamba ila umbea, kwa sababu kwamba ila Maimartha, kwa sababu kwamba Abi akiona matatizo anajifanya hajui Kiswahili. Eti Abi akiona matatizo anajifanya hajui Kiswahili. Akasema kwamba mnatuchosha jamani, tuko busy na duka la Asma. Akasema pia kwamba hebu tuacheni na drama zenu. Tatizo mtuhumiwa ni Mwingereza, mleta habari ni Mswahili. Sasa hapo ndo lugha gongana. Mtuhumiwa ni Mwingereza, mleta habari ni Mswahili. Akasema kwamba mbona mambo yako huyasemi Maimartha. Akasema pia kwamba mjibu Kiingereza sasa leo wamekunyosha Maimartha. Akasema pia kwamba ila Maimartha wewe jamani, akacheka kweli kweli. Huyu hasa kwamba imebidi niende kwenye peji ya Abby Chams, ametoa wimbo mkali sana, msanii amedansi kuliko madensa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Damai wewe ni kiboko ese. Huyu akasema kwamba ila penzi kwamba hili penzi sijui kama litafika Ramadhani. Huyu akacheka kweli kweli, mwingine akacheka akasema kwamba mbona mapema sana. Akasema kwamba he, ila watu kwa sababu kwamba wewe hupendi amani, watu wakiwa na amani. Huyu akasema pia kwamba huyu binti mimi simpendi. Kwa nini? Kwa nini jamani, katoto ka watu akanaga hata makuna mtu. Anasema hampendi Abby Chams. Why jamani, mtoto wa watu hanaga makuna mtu. Huyu akasema pia kwamba asante kwa taarifa. Huyu akasema kwamba kumekucha tena, mwacheni hizo mambo jamani, Abby Chams jamani, pelekeni kwa Zuchu.
Mwacheni hizo mambo kwa Abby Chams, pelekeni kwa Zuchu. So huyu hapa anasema mambo ya Abby Chams jamani, mnamuonea. Wapeleke hayo mambo kwa Zuchu. Zuchu ndo mahala pake, lakini sio kwa Abby Chams. Mwingine pia akaja akasema kwamba umekutana na mzungu leo mai wangu. Huyu akaja akasema kwamba mafanikio yanaanza na hatua ndogo. Mimi ni winga nauza simu, nipo Grey Msimbazi, support yenu nipa nguvu. Yasa kwamba Maimartha bwana, tuna mawazo ya ada. Yakasa pia kwamba wewe koma kabisa. Kajala Masanja she, Kajala Masanja apendagi amani. Wachana naye bwana, sio chaguo. Anasema kwamba ndio mnageuza njia kurudi kwako. Ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba dada yangu unaelewa, lakini huyu akasema kwamba jamani, hebu tupumzisheni basi, ndo kwanza Januari. Acheni kwanza huu mwezi hatupite jamani, basi kaa. Huyu akasema pia kwamba Maisu umuulize kwa Kiingereza. Huyu akasema kwamba wewe tena koma kama koma kabisa. Kwa sababu kwamba mimi nasubiri waachane, kwa sababu kwamba hebu tuache bwana. Nasema kwamba sasa sisi tutasikia nini sasa? Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli Mai. Anasemaje huyu? Anasema kwamba Mai with that voice I doubt if you will ever get answered. Yakasema kwamba Maimartha muda wa kunywa dawa huo. Ila Maimartha wewe lengo lako tu uachanishe watu. Mwingine akasema umbea kazi kweli kweli dadangu. Umemuelewa lakini alichokiongea umbea kazi nye. Kajala Masanja Kiingereza atakijulia wapi? Huyu anasema kwamba Damai kakutana na kizungu leo. Yakasema kwamba tuliza komo, achana na mapenzi ya watu. Sasa watoto wa mwaka 2000 wameingiaje hapo? Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa Makonde yaache chips kavu kweli. Huyu akasema pia kwamba sorry ila wewe. Huyu akasema pia kwamba we naye muongo, Harmonize yuko Naija jamani Damai. Akasema kwamba upendagi watu waishi kwa amani kabisa. Na Maimartha bwana hapa hapana. Kwa sababu kwamba hata akikuta meseji ni zamani, hata Kajala Masanja alikuwa hayuko hapo.